TV Updates.
Naamini uchumi wa wananchi wanaohudumiwa na hili ziwa Tanganyika utakuwa mkubwa sana, na hata uhai wa kampuni ya huduma na yenyewe utakuwa pia itapata kipato kuhudumia wananchi, sio Tanzania tu, pamoja na wale wote wanaozunguka haya maziwa.
Naam, ni sauti ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kampuni ya huduma za meli Profesa Zakaria Mganilwa akiwa Kigoma pamoja na wakurugenzi wa bodi na menejimenti ya kampuni ya huduma za meli akizungumzia mipango na shauku ya kurejesha huduma za kibiashara kwa meli za serikali katika Ziwa Tanganyika. Kigoma ni moja kati ya matawi matatu ya kampuni ya huduma za meli ambapo zipo shughuli za kibiashara za usafirishaji wa mizigo na abiria kwa njia ya maji zilizosimama kwa muda sasa. Ni mkakati wa serikali kurejesha huduma hizi ambazo tayari utekelezaji wake umeanza kwa kukarabati na kujenga meli mpya. Leo hii ziara imejikita kupata taarifa ya tawi pamoja na mipango ya utekelezaji wa miradi, hasa meli ya MT Sangara ambayo tayari utekelezaji wake umekwisha anza.
Mikataba baada ya kusainiwa, serikali imeshatoa fedha, sasa miradi hii imeanza kutekelezwa. Kwa hiyo tuliona tuje tuone wakandarasi wameanzaje. Wale wajenzi wa meli mbili mpya bado kidogo kuna taratibu za kimikataba zinawekwa sawa sawa, lakini yule mkandarasi anayekarabati meli ya MT Sangara, meli ambayo ni muhimu sana katika operesheni zetu, ni meli ambayo inabeba mafuta, inabeba tani 410,000. Ilisimamishwa tangu mwaka jana baada ya hali yake kuwa na uchovu. Kwa mfano spidi yake huwa ni nautical maili 10, lakini ilishuka mpaka ikawa inatembea kwa nautical maili 3. Lakini vile hata zile miundombinu ya pampu kwa maana ya kunyonya, kujaza mafuta na vile kujaza mafuta baadaye kwenye matenka, na yenyewe ikawa inachukua muda mrefu sana kiasi ambacho ikawa haiwezi kuwafurahisha wateja wetu. Kwa hiyo inafanyia ukarabati ambao kwa kweli tunaamini ni ukarabati wa mwaka mmoja, na ukikamilika ukarabati tunaamini meli hii sasa itaweza kuhudumia wateja kwa ufanisi wa hali ya juu, na nafikiri itaweza kuwa moja ya meli bora kabisa katika ziwa Tanganyika. Zile meli moja ya kubeba tani 2800 ni mizigo tu, halafu meli nyingine inabeba abiria 600 tani 400 za mizigo. Kwa hizi meli tatu zitakapokuwa kwenye operations, lakini bado pia tuna MV Mwongozo na tuna MV Liemba ambazo bado tuna majadiliano kuweza kukubaliana wadau mbalimbali kwamba nini kifanyike, lakini sisi tunaamini kwamba meli hizi pia zina uwezo kabisa wa kutengenezwa na zikaweza kurudishwa kwenye operations. Then tutakuwa na meli tano. Naamini uchumi wa wananchi wanaohudumiwa na hili ziwa Tanganyika utakuwa mkubwa sana, na hata uhai wa kampuni ya huduma za meli na yenyewe itakuwa pia itaweza kupata kipato na kuweza kuwahudumia wananchi, sio Tanzania tu, ni pamoja na wale wote wanaozunguka haya maziwa makuu.
Meneja masoko na biashara kampuni ya huduma za meli ndugu Anselm Namala, yeye anazungumzia mikakati iliyopo kibiashara katika ukanda huu.
Imekuwa ni ziara nzuri kwetu sisi watu wa masoko, kwa maana kwamba tumeona fursa zipo, tumeona maeneo ambayo tumekuwa hatufanyi vizuri, ile publicity yetu katika eneo hili ni ndogo sana. Kwa hiyo itakuwa pia nafasi nzuri sisi kujitangaza, kuelezea shughuli tunazozifanya, na sio kwa Kigoma tu, hata kwa matawi mengine, lakini kueleza kwamba lini sasa tunakuja, watu waifahamu Marine Services, lakini zaidi watu wafahamu huduma tunazozitoa, watu wafahamu ujio wa MT Sangara, watu wafahamu ujio wa meli mbili mpya ambazo zina kwenda kujengwa katika bandari hii na branch hii kwa ujumla, lakini pia wafahamu ujio wa MV Mwongozo, wafahamu ujio wa MV Liemba na shughuli nyingine ambazo zinaweza kufanyika melini hata mbali ya usafirishaji tu wa abiria na mizigo. Kigoma inatakiwa ifahamu Marine Services kwa maana kwamba shughuli zinazoendelea hapa, lakini huduma tunazozitoa.
Philemon Bagambilana, yeye ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli.
Kwa kweli ziwa la Tanganyika lina utofauti kwa sababu ndiko ambako kuna biashara kubwa hasa ya usafirishaji wa shehena mizigo kuelekea nchi ya DRC na nchi ya Burundi. Ni tawi ambalo lilikuwa limelala kwa maana kwamba meli zote tatu zilikuwa zimesimama kutokana na uchakavu wa mitambo na masuala mengine ya kiufundi.
Lakini sasa ni serikali kwa kutambua umuhimu wa hili ziwa, sasa ndio ikaja na miradi hii mikubwa mitatu ambayo tunashukuru sasa na tunafurahi kuambia wananchi kwamba sasa imeshaanza kutekelezwa. Kukamilika kwa ukarabati wa meli ya MT Sangara ambayo mradi huu muda wake wa utekelezaji ni miezi 12, tunatarajia kwamba kutaleta mapinduzi makubwa katika usafirishaji wa shehena ya mizigo hususan mafuta. Tunajua kabisa nchi za jirani kwa maana Burundi na hasa DRC kuna mahitaji makubwa sana ya kusafirisha shehena ya mafuta. Na kwetu hii meli ya MT Sangara ni tegemeo kubwa kwa sababu gharama zake za uendeshaji ziko chini, lakini inatarajia kutuzalishia mapato makubwa. Lakini pia ndio huko kujenga mahusiano mema na jirani zetu kwa maana ya kuwapelekea shehena ya mafuta, na mtangamano unazidi kuboreka kati yetu na nchi za jirani. Meli ya kubeba abiria tunatarajia ikikamilika itakuwa inaenda kusini kutoka Kigoma kuelekea Mpulungu Zambia, lakini pia kwenda kwa jirani zetu hapa Burundi. Lakini meli ya mizigo hasa imelenga kuhudumia soko la DRC. Tunaunganisha hizi juhudi pamoja na wadau wengine wakubwa, shirika la reli TRC, ambao wana mpango sasa, nadhani wako kwenye utekelezaji na wao, wa kujenga kipande cha reli kutoka Mpanda kuelekea Karema. Pia mdau mwingine mkubwa ambaye ni mamlaka ya bandari TPA, naye anajenga bandari kubwa ya kisasa pale Karema.
Mkataba wa MT Sangara ulisainiwa Mwanza kati ya kampuni kutoka Korea Kusini iitwayo KTMI na Marine Services Company Limited. Hii ilikuwa mapema mwezi wa 5 mwaka huu wa 2021. Miradi mingine inayotarajiwa kuanza utekelezwaji wake Ziwa Tanganyika ni ujenzi wa meli mpya ya mizigo pamoja na ujenzi wa meli mpya ya abiria na mizigo ambazo tayari mikataba yake ilikwisha sainiwa jijini Mwanza mapema mwezi Juni mwaka huu wa 2021. Pamoja na kutembelea tawi hili la Kigoma, bodi ilikaa kikao chake cha robo ya kwanza ya mwaka ili kujadili mambo mbalimbali yahusuyo mustakabali wa kampuni. Meli TV.